Kwa majina naitwa Neovita Sianga, ni mkurugenzi wa uhifadhi kutoka shirika la Tanzania People and Wildlife. Tanzania People and Wildlife ni shirika lisilo la kiserikali ambalo linajishughulisha na kazi za kujengea uwezo wananchi kusimamia lakini na kunufaika na rasilimali za asili zinazowazunguka. Tunafanya kazi kimsingi kwenye maeneo tofauti tofauti, ikiwa mojawapo kubwa ni kusaidia kupunguza migogoro baina ya watu na wanyamapori, kusaidia kuboresha maeneo ya malisho, kujenga uchumi mbadala, sana sana kwenye upande wa ufugaji nyuki. Kingine kikubwa tunafanya kazi za elimu, shughuli za afya, shughuli za mabadiliko ya tabia nchi, lakini na kingine kikubwa zaidi pia ni kuwekeza kwenye miradi midogo midogo ambayo inaibuliwa na wananchi. Siku ya leo tulikuja kwanza kwa ajili ya kufungua mwaka, kukutana na uongozi wa wilaya kwa ajili ya kupresent yale ambayo tumeyafanya kwenye wilaya ya Longido, lakini kujenga pia msingi kwa ajili ya utekelezaji wa kazi za mradi tunaofanya upande wa Longido kwenye mwaka huu wa 2000. Kitu ambacho shirika lafanya ni kujaribu kutatua changamoto mbalimbali ambazo zinakumbwa na hizi jamii zilizoko kwenye maeneo haya ambapo kuna changamoto mbalimbali kwa kweli, moja ikiwa ni migogoro baina ya watu na wanyamapori, tukiona mifugo ya watu ikivamiwa na simba, chui, duma, fisi na kadhalika. Lakini kingine tukiona tembo wakivamia maeneo ambayo labda yana maji, yana malisho na vingine vingi. Kingine tunaona changamoto za mabadiliko ya tabia nchi, hii imekuwa ni kubwa sana, tukishuhudia mimea vamizi ikiongezeka, maeneo ambayo yana vipara hayana malisho ambayo yangeweza kutumika na mifugo lakini na wanyamapori yakiongezeka. Lakini kingine kikubwa zaidi ni ongezeko la makorongo kutokana na mmomonyoko wa udongo unaosababishwa na kutokuwepo na uoto wa asili. Kwa hiyo sisi kama shirika basi tunashiriki moja kwa moja kusaidia kutatua hizi changamoto, na baadhi ya mafanikio tu ambayo tumeyaona ambayo tumeweza kuyafanikisha mpaka sasa ni kujenga zaidi ya maboma 400 maeneo ya West Kilimanjaro upande wa juu, lakini na pia upande huu wa chini wa Longido, tunaita Lake Natron, kwa ajili ya kuzuia migogoro baina ya watu na wanyamapori. Kingine pia tumeanzisha mradi wa tembo kwa ajili ya kupambana na hii migogoro inayosababishwa na tembo. Tumetoa vitendea kazi kule kwa ajili ya mapambano haya ya tembo, na hata kwenye wale nilioongelea fisi, chui, duma tumetoa pia vitendea kazi, tumeweka pikipiki kule kwa ajili ya kusaidia kufacilitate watu kwenda kuangalia migogoro iko sehemu gani, lakini na kusaidia kutoa elimu. Tumetoa ajira za zaidi ya watu takriban sasa hivi nadhani tunaelekea watu 60 ambao ni shughuli zao ni kuangalia hii migogoro iko sehemu gani ya tembo au ya simba na kuangalia namna ya kuipunguza. Ukiachana na hiyo tumeweza kung'oa pia mimea vamizi kwa ajili ya kuboresha maeneo ya malisho kwenye maeneo makuu matatu yanayotumika na jamii kwa pamoja. Takriban ekari 3,000 na zaidi tumeshaweza kung'oa mimea vamizi. Ukiachana na hilo tumeweza pia kuzuia zaidi ya makorongo takriban 800 kule kwenye maeneo ya malisho. Nadhani tunaelekea kwenye 1,000 ambayo yalikuwa yanaathiri na yametokana na mmomonyoko wa udongo. Ukiachana na hayo yote tumeweza kufanya mipangilio ya maeneo ya kiangazi na masika na kukatakata block ili watu waweze kulishia mifugo yao vizuri kwa mfumo wa rotational grazing.